Je, nikufunze?
Moja, utanifunza. Nikishamaliza kuelewa hii andiko utanifunza.
Sawa.
Yesu anaenda kwa Mungu wa nani?
Kwa Mungu wetu.
Rudia hiyo sehemu.
Nishasikia Mungu wake.
Ehe. Kwa hivyo Yesu ni Mungu kwako, sawa?
Sawa. Sikatai.
Ehe, si ndio?
Ndio.
Mungu wako anaitwa Yesu, sawa? Sasa Mungu wako anaenda kwa Mungu wake, ambaye huyo Mungu wake ni Mungu wetu sisi Waislamu. Waislamu wangapi mnakubali Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu? Hao ndio ndugu za Yesu, ndugu za Mungu wako. Have you seen how many gods you have? Hebu angalia wajomba zako kimungu na tuangalie na heshima, sio kuongea ongea tu hapa. Sio wajomba wako kimungu. Ndugu ya baba yako nani? Si ndio mjomba? Na ndugu ya Mungu wako ndio sisi hapa, ndugu za Mungu wetu. Waislamu tuna cheo kubwa kanisani.
Nini mnasema Yesu si Mungu?
Mpe maiki. Kwa nini tunasema Yesu si Mungu?
Ngoja sijamaliza.
Sasa si umeshauliza.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Wabarakatuh. Naam, karibu katika channel upendayo, channel ambayo inakuletea matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Niko na wanafunzi wetu ambao ni wa hii madrasa. Tangu Ramadhani ianze tumekuwa pamoja nao. Huyu nataka kidogo sana kwanza wasalimie watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mmoja unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Isa Mtunga.
Ulikuwa zamani unaenda kanisa gani?
Catholic.
Unaweza kutusomea baadhi ya sura katika Qur'ani, pengine sura fupi tu dakika moja, ili watazamaji waangalie katika ile kazi tunayofanya.
Ndio.
Tusomee sura moja tu ambayo kwamba
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Masha Allah. Nataka pia wa pili haraka haraka, maana nataka kupoteza muda. Hatuna muda, tunataka tu wale watazamaji wetu wajue zile harakati na kazi zinavyoendelea, kwa sababu tunaposema kwamba tuko na wanafunzi, kuna watu pengine hawatuelewi, lakini wanafunzi ndio hawa. Tuko hapa tangu tarehe 1 ya Ramadhani, tuko pamoja na tunapata iftar pamoja. Sasa ni wakati karibu wa kufuturu, tunaongea mambo mawili alafu tuingie pamoja tupate iftar. Huyu amesilimu majuzi masiku kadhaa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim.
Na ulikuwa unaitwa nani?
Kwa naitwa Shadrack Shega.
Shedrack. Umesilimu siku ngapi imepita?
Kama wiki 2 hivi na
Kwa hiyo hii ndio Ramadhani yako ya kwanza, sio?
kabisa.
Umesikiaje? Maana kuna watu na propaganda ati Waislamu wakifunga usiku yote wanakaa wakikula mpaka asubuhi. Hiyo maneno ni kweli?
Hapana, si kweli.
Haya, na wakati wa kufunga kuna watu na propaganda Waislamu wakifunga labda wanajificha kidogo wanakula. Wewe ulijificha kidogo kula?
Hakuna kujificha, fanya ibada tu vizuri.
Unafanya ibada yako vizuri, si ndio? Umesikiaje kufunga hiyo?
Si mbaya, nzuri, hata mwili iko sawa.
Na mwili unaona utatoboa kweli siku 30?
Toboa.
Mashaallah. Tuko naye hapa kila siku tunafuturu, bi maana kwamba yuko na nia Uislamu. Si rahisi kwamba mtu anasilimu leo na anafunga, jua kwamba huyo ni mtu anapenda dini. Thank you. Asante sana rafiki yangu. Nataka mtu wa mwisho insha Allah. Huyu naye pia nafikiri tumemsilimisha sio muda kimbali, si ndio? Muda gani? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Hassan Gitau.
Hassan Gitau, sema na sauti kidogo.
Hassan Gitau
Ulikuwa zamani Mkristo kweli?
kabisa,
Ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Catholic.
Catholic.
Naam.
Alafu umesilimu lini?
Januari 29
Hiyo ni miezi ngapi? Kama miwili mitatu.
mwezi wa pili.
Mwezi mbili hivi.
Naam,
Mwezi mbili. Kwa hiyo hii ni Ramadhani yako ya kwanza.
kabisa ni mzuri na inanipata kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Umesikiaje Ramadhani? Ni mzuri. Masha Allah. Ehe. Unajipata roho yenyewe.
najipata niko
Unasikia imani kidogo inapanda.
hapa kwa hapa, imani iko pamoja na Mola.
Masha Allah. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo umefunga, unasikia kama karibu sana na Mungu.
Naam.
Asante sana. Vipi, unaonaje wewe katika mambo ya Uislamu kwa hii miezi miwili, umeonaje hali ya Uislamu
Hali ya Uislamu imekuwa mzuri sana.
na zile propaganda watu wanaeneza?
Walieneza wakaeneza wakasema ni siku mbili aturudie, nikawaambia ole wenu.
Aha. Mashaallah.
Hivi majuzi mwalimu, nakumbuka nilikuja na mke wangu na akasilimishwa.
Aha, kweli, na nafikiri huyu kweli alikuja na mke wake. Nafikiri mtu akiangalia katika YouTube yangu ijapita hata wiki moja, na kama imeenda sana ni wiki mbili, akaleta mke wake na akasilimu. Nafikiri ni wiki moja tu kamili, alileta mke wake akasilimu. Tuko naye hapa hivi katika madrasa.
Chagua jina la mkeo, ukimuita tu mkeo unapata raha duniani. Jina gani? Zainabu. Zainab.
Je, na mke wako naye ni mwanafunzi hapa?
Unajua kwa nyumbani niko na hitilafu mbili tatu hivi ndio zinamzuia, nilikuelezea.
Oh, kweli ulikuwa. Okay, kweli kweli.
Naam.
Kwa hiyo watazamaji, nafikiri kazi ndiyo hii, walimu wako. Nikisema niulize kila mtu kila mtu kila mtu kila mtu hapa itachukua muda wote. Hao unaona wakusilimu, mashallah. Kuna ule rafiki yangu Mugambi pale, naye vile vile alikuwa mgonjwa juzi, naona amepunguza kidogo, lakini Mwenyezi Mungu atakupa afya. Unafunga kweli? Hebu njoo kidogo. Ramadhani unafunga? Ufungi kwa sababu ya afya, umeshindwa.
Nimejaribu, nimeshindwa.
Alikuwa amelazwa hospitali mwezi mzima na mpaka sasa bado ndo anaanza kurecover. Kwa hivyo huyu ako na udhuru kulingana na sheria ya Kiislamu na hata aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inampa udhuru mtu kama huyu. Kwa hiyo subiri, ukipata afya alafu pengine utaendelea kujumuika na wenzako. Kwa hiyo watazamaji, hatuna mengi, ni ile kuelezea hali ilivyo. Hawa na wanafunzi wetu. Tuko hapa ni wakati wa iftar. Saa hizi ni wakati wa iftar, tunajiandaa katika iftar insha Allah.
Maneno yalo ya dini kutusafisha nyoyoni, yatufundisha nyumbani, ni kama tuko chuoni. Maneno yalo ya dini kutusafisha nyoyoni, tutizame waumini, faida tuzipateni. Tutizame waumini, faida tuzipateni. Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad alfaradh samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Sasa
Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni wa kuchuma, mwezi ambao uko na kheri nyingi. Hawa ni vijana wa kusilimu na wengi katika hawa wametoka maeneo mbalimbali.
Ale.
Baada ya kusilimu, hii kundi tumeweka mpango wa madrasa, tunawasomesha dini. Hapa ndio madrasa yao, na ilivyofikia mwezi mtukufu wa Ramadhani tukaweka mpango wa kuwafuturisha wanafunzi wetu kama hawa.
Imeisha.
Ni watu ambao wametoka maeneo tofauti, lakini pia wanakuwa na changamoto. Baadhi ya wanafunzi hawa familia zao si Waislamu, yaani amesilimu peke yake katika familia mzima. Kwa hiyo anapotoka kwenye shughuli zake za kawaida amefunga, akirudi nyumbani chakula pale huliwa saa 4 ama saa 5 usiku, inakuwa ni changamoto. Nilijaribu kuongea na mwanafunzi mmoja, saumu ya kwanza alinieleza akaniambia, mimi bwana nilifuturu saa 6 usiku, kisa na sababu asema chakula kiliiva hiyo wakati.
Yake nabebea atakayo atakulia nyumbani.
Kwa hiyo ilitupa changamoto na kuweka bidii kwamba kifikia hapo tuwakusanye wanafunzi kama hawa tuwafuturishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni siku ya 4 na mnaona hali ilivyo, na insha Allah lengo letu ni kwamba ifike mpaka siku ya Idi. Idi ni kesho, ndio tukome huu mpango. Na pia wengi wakati tunazungumza nao wamefurahia mpango huu sana, wamefurahia sana na wamejitupatia imani kwamba hata tukifunga sasa tuko sawa sawa kabisa, kwa sababu tayari iftari inapatikana. Na pia mpango ni kwamba ikibaki pia nyingine wanabeba ili wafanye suhuri. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa unaona chaneli yetu kama hii, hii ni juhudi ambayo tunaifanya, na hatukuifanya juhudi peke yake, ni kwamba ni ushirikiano baina ya Waislamu, walimu pamoja na wanafunzi.
Kwa hiyo Muislamu ukiwa na chochote waweza kuwafuturisha wanafunzi wetu, basi tuwasiliane.
Idris, ongea hapo kumaliza, sisi tukishamaliza ndio
Namba nafikiri mtawekewa hapo na Sheikh Abbas. Unaweza ukatoa sadaka yako. Sadaka ukiitoa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa kuwafuturisha mualafatul qulub, bila shaka thawabu zake ni zaidi, kwa sababu hawa ni watu wa kusilimu. Kwa hiyo Muislamu, kazi unaiona hii inafanyika, na bado hapa kuna kundi la wasichana ambao wakina mama wenye umri mkubwa hawa washaenda, kwa sababu asili ya madrasa yetu tunafungua saa 10, kwa sababu wengi wanafanya kazi kwenye nyumba hapa za karibu karibu na wengine mbali, wako na watoto wadogo, wengine wanaenda mbali.
na kuongeza uliniudhi.
Kwa hiyo hiki ni kikosi cha wanaume. Hiki unachokiona hapa ni kikosi cha wanaume peke yake. Wakina mama, wakina dada hawapo, na wakiwepo wakina dada na wakina kaka wanazidi watu 65.
Jeshi la baba.
Wanazidi watu 65. Na hii ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu hili tunalolifanya, Mwenyezi Mungu atulipe, na ndugu zetu ambao tunashirikiana nao katika kufanya hili pia Mwenyezi Mungu awalipe, na wengine ambao wako na ghera na dini yao, wengine wanaotaka kufanya kheri, mlango uko wazi, kujeni tufanye kheri kama hii ili vijana wetu wapate kufuturu kwa njia ambayo ni sahali zaidi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri mengi na machache tumeambiwa na Sheikh Idris. Tangu mwanzo wa Ramadhan tuko na hawa, na insha Allah tuko na nia ya kuendelea na project hii mpaka mwisho wa Ramadhan.
Mwalimu,
Hii mnavyoona, hii nafasi yetu ni kidogo sana na haiwezi ka-accommodate wanafunzi wote. Hawa ni baadhi tu ya wanafunzi. Kuna wengine ambao wanachukua chakula wanaenda nayo, kama vile akina mama hawezi kuwa hapa. Kuna wamama lakini unaona ni wanaume peke yao wako, wao wanachukua wanaenda, na kuna vile vile kuna wengine wa mbali pia vile vile wanachukua chakula wanaenda, na wale ambao tunaweza kaa nao tukafuturu pamoja nao ndio hawa ambao tuko nao, na insha Allah tunatarajia kama project hii itaendelea.
kata hapa chunga wote. Punguza hiyo.
Lakini ili kufanikisha project hii, ndugu Muislamu na yule mtazamaji wa Abass Online TV, tunahitaji support yako.
Mimi naenda nyumbani.
Sasa tuko na karibu watu 65. Gharama ya mtu mmoja ni shilingi takriban 300. Kwa hivyo fanya gharama hii, jumlisha mara 65, alafu nenda mwezi mzima. Nafikiri tunahitaji kama dola 4,000 peke yake ya kukamilisha project hii. Ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia ni kidogo, ni kingi, we tuma, kwa sababu sio kazi ndogo. Nafikiri kuweka watu kama hawa mwezi mzima, sisi wenyewe inatusumbua, lakini tuna nia na tuna imani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Kwa hiyo insha Allah, Muislamu ambaye unafuatilia hii, unapenda mambo ya kheri, tanguliza sadaka yako katika mwezi huu, tanguliza ile amali yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa khaira jaza fi dunia wal akhirah.
Aongezee. Mimi naenda.
Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema man fatara musliman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'un.
Mimi ya
Yule mtu ambaye atamfuturisha Muislamu anapata ujira sawa na yule mtu ambaye kwamba amefunga bila kupunguziwa chochote na yule bila kupunguziwa. Kwa hiyo fanya bidii, uko na dola yako 100, uko na dola yako 50, uko na dola yako ngapi, wewe tumana. Na vile vile wale wanaotufuatilia hapa hivi Kenya, uko na shilingi yako 100, shilingi 200, 300, tuma insha Allah ili tufanikishe hii. Bado tuna kazi ngumu sana insha Allah. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, pengine tu tufungie hapo tukiendelea kukula kula, maanake hata mpya sijafuturu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu Michael, kuwa Muislamu ni maneno kidogo tu, ni kukiri kwa kinywa chako na kuamini kwa moyo wako ya kwamba Mungu ni mmoja na kubali ya kwamba pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa maneno hayo utakuwa umeshakuwa Muislamu. Uko tayari?
Tayari.
Aweka mic mkononi na kisha utarudia nyuma yangu. Na Waislamu wakati huu dua unaoifanya inakubaliwa. Hii ni makubuli, haina ukuta hapa katikati. Tuko pamoja? Asema baada yangu, sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sasa tarudia nyuma yangu kwa Kiswahili, nakiri kwa moyo
Sawa. Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Waislamu takbir! Sasa ndugu yangu Meshak, katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri.
Yeah.
Sijui ungependa kuchagua jina gani ambao utaweza kufahamika kama jina yako ya Kiislamu.
Kama
Tukutajie baadhi ya majina.
yeah.
Unajua wazungu ni waongo, lakini walisema charity begins at home. Mimi naanzia kwa yangu. Mimi naitwa Ibrahim, kuna ingine Muhammad, kuna Yusuf, kuna Musa, kuna Isa.
Oh.
Si mjipigie debe nyinyi wenye jina yenu iko huko. Eh? Isa, Muhammad, ungependa gani?
Salim.
Salim. Takbir. Kwa hivyo ndugu yetu amechagua jina Salim. Hivi ndugu yetu wangapi Waislamu wangapi mnamkaribisha? Ngapi mnamkaribisha? Hebu hiyo mic, vipi hiyo mic?
Haya, nimeiwakisha maana huyu mwenye kofia naye. Haya.
Habari yako ndugu yangu?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Onesmo.
Onesmo nani?
Mundu.
Onesmo Mundu.
Ndio.
Ama Oro?
Mundu.
Ama Oro?
Hapana, mimi si Mkamba.
Wewe sio Mrundi.
Ni Murundi.
Sasa sinakusalamia Mahoro.
Sijasikia mzuri.
Amahoro.
Amahoro neza.
Sasa ulikuwa unasema wewe si Mkamba nini? Na mimi nakusalamia kikwenu.
Nimesikia vibaya.
Ilikuwa huko watu wakasilimu, wewe ndio ulibaki tu. Unasemaje leo usilimu?
Mimi sijaamua.
Sasa nini nakuzuia kuamua?
Hakuna.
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 Aweka mkono juu tuendelee.
Siwezi.
Kwa nini?
Ngoja.
Sasa sinataka uniambie nini na kungojesha alafu tuendelee kuanzia hapo.
Sasa kusilimu ni amuzi yangu mwalimu. Si mpaka wewe uniambie.
Ndio. Hata wala sikulazimishi. Lakini unajua mfano naweza kuwa nasema mimi niko tayari kusilimu lakini nangoja Ramadhani ishe, kwa hiyo siwezi kaa njaa. Ndio nilikuwa nataka nijue pengine hiyo kukaa njaa ndio inakufanya usikuwe tayari.
Mimi sijakwambia niko tayari.
Hauko tayari?
Hapana.
Nini nakuzuia? Au ungependa mimi nikuwe Mkristo?
Hakuna kitu kinanizuia.
Umeamua tu.
Mimi nimeshasilimu.
Umeshasilimu?
Ndio.
Kivipi?
Sasa kusilimu ni kumaanisha nini kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili? Kwani hiyo kusilimu ni lugha gani?
Sijui kama ni Kiarabu.
Kusilimu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Hapana. Kunyenyekea.
Kunyenyekea. Kumbe Arudi mnajua Kiswahili kuliko Wakenya.
Hapana.
Kwa hivyo wewe ushanyenyekea.
Ninajaribu tu. Mimi ni mnyenyekevu.
Wewe ni mnyenyekevu.
Kama vile unaona.
Unajua hata kukiwa na mfanyikazi nyumbani ukimwambia enda dukani urudi amenyenyekea.
Utajijua mwenyewe.
Kuna tofauti ya kunyenyekea, kuna kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na kunyenyekea watu.
Mimi nanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli? Ampe huyu tuone kama unanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu.
Huyo ananijua.
Huyo anakujua? Hebu mpe huyu nisalamiane na huyu Yusufu, ni Joseph kwanza. Ndio nirudi huko. Joseph.
Naam.
Wameshasilimu, unasikiaje?
Sasa wakisilimu, si hata Juda alikuwa na Yesu na alienda jehanamu. Kwani Yesu alisikiaje?
Ni kama wewe tu kila siku watu wanasilimu hapa na unaenda jehanamu. Kwani unasikiaje?
Juda alikuwa na, ngoja nikusaidie kuelewa. Wewe unafahamu Abu Sujuda ni shetani. Baba wa wanaosujudu ni shetani. Ala anasikiaje? Baba wa wanaosujudu ni shetani. Ala anasikiaje?
Sasa mimi nitakujibu kwa niaba yake. Mimi nakuuliza wewe.
Na mimi nakuuliza Ala naye anasikiaje shetani akiwa baba ya wanaosujudu?
Watu wameshasilimu, unajisikiaje?
Ala anasikiaje?
Enda kamuulize.
Na wewe pia unaniuliza mimi kwa nini?
Si uko hapa nakuuliza wewe.
Waliosilimu ni wakina nani? Twende maswali ya dini bwana, wacha mambo ya usiulize maswali ya watu ambao sijui.
Mpe mic sasa huyu.
Na pia mic yako bwana, hata kabla sijampatia, unasikia iko sawa? Iko
Sauti nayo iko chini, shalalamika, lakini fundi mitambo hayuko. Hata mimi nasikia iko chini.
inafanya su hata haiko balance.
Hii spika labda ipinduliwe kidogo tu labda. Hapo kwa fiti.
Sasa unajua mimi nilikuwa najua Yusufu lazima utekeweka maneno, ndio maana mimi nikakuja tu wekeweke maneno. Umesema Yuda alikuwa na Yesu na anaenda jehanamu. Na wewe isilia hapa siku zote. Mimi na 12 years sijasimama hapa, nimekuwa nje. Nimerudi juzi, nilikuwa nafikiri ulisilimu, nimekupata pale. For the last 12 years yenye siko na zile nilizokuwepo, hawa watu wote wamesilimu wakienda peponi. Si umekuwa tunao hapa Isili, wewe ukienda motoni. Kwani shida iko wapi? Kuna tofauti? Haya, mpatie huyu.
Tumpe kijana.
Enda first come first serve. Mimi nakuja kwako Yusufu. Kwanza najua mimi ukupende wewe kwa sababu wewe ni blackboard nzuri. Najua blackboard ile ambayo unaweza andika ukafuta ukaandika ukafuta ni mzuri. Hii ingine ni blackboard yenye imesimamishwa na miguu tatu. Mguu mmoja inaweza anguka wakati wote, tutakosa class. Lakini hapo unajua class inakamilika. Ndugu yangu, uko na swali yoyote?
Mimi niko na swali.
Haya, uliza.
Sasa nataka nikuulize, mnaamini Mwenyezi Mungu vizuri?
Naam.
Mnaamini ya kwamba Mungu ni mponyaji?
Ndio.
Mungu anaweza kufufua watu?
Kabisa.
Kwa nini mnasema Yesu si Mungu?
Mpe maiki. Kwa nini tunasema Yesu si Mungu?
Ngoja sijamaliza.
Sasa si ulikuwa ushauliza.
Kwa nini unakimbia? Nenda taratibu.
Sikimbii, mimi nilikuwa najibu, mimi ulijibu swali linavyokuja.
Nataka nikuulize, Yesu alikuwa na uwezo wa kufufua watu?
Yesu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa nini tukisema Yesu ni Mungu mnakataa na matendo yake ni kama matendo ya Mungu?
Kwa sababu Yesu mwenyewe anatuambia, si ndio?
Nijibu na andiko.
Ndio nakujibu. Wewe vipi? Msomaji?
Naam.
Upo?
Tupo sote hapa.
20:17 Yohana. Mimi hata si I don't beat around the bush.
20:17 kitabu cha Yohana. Wacha nimsaidie kijana wangu 20:17 Yohana.
Hata Pastor Owuor alifufua mufu juzi, alafu tukapata ilikuwa ni ya picha tu.
Umeipata? 20:17 Yohana inasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Hebu mpe mic kwanza. Yesu anatuma ujumbe iende kwa nani?
Ile kwa nani?
Hebu rudia tu, tunaenda andiko hiyo step by step.
Ya nisikie.
Enenda
Enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
mpe. Yesu anamtuma Mariamu kwa nani?
Mariamu. Alimtuma Mariamu.
Rudia andiko vizuri. Hapo Yesu anaongea na nani kwani?
Haya, wacha turudie. Inasema hivi, akamwambia usinishike.
Anzia 16, ajue ni nani.
16. 16 inasema hivi, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Wewe anzia 16.
Hapo sitaanzia 16.
Ya sasa mimi instructions ni uanzie 16.
Tuanzie 16. Inasema Yesu akamwambia Mariamu.
Mpe mic. Nani anaongeleshwa hapo?
Mariamu.
Haya, rudi kwa 17.
Nyinyi mnasema mama yake.
Wewe ndio unasema, mimi nimesema tu Mariamu, nimetaja mama hapo. Haya.
Ameitikia hiyo. Ya kwanza ameitikia. Twende ya pili akataa, inasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yangu, ni Baba yenu.
Somaji, soma kilichoandikwa, unaruka vitu hapo.
Niko. Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Mbona huko umesoma hiyo? Mpe mic. Mimi every single word kwa kila scripture ina maana kwangu. Wewe ukiona haina maana kwako kama msomaji, ukiruka unanihangaisha. Kwa hiyo hao mabradhe wa Mungu ndio nataka kuwajua. Wewe unaona hii si ya maana, unaruka huko mbele. Mimi tafuta hao mandugu za Mungu.
Hiyo andiko naamini ni ya kweli.
Naamini kweli kabisa.
Hiyo andiko ni kweli. Unaamini kuna baba wa Yesu?
Ngoja taratibu, kabla tuende kwa baba ya Yesu.
Sawa.
Yesu anatumana ujumbe ende kwa nani?
Kwa ndugu zangu
Kwa hivyo Yesu umesema ni nani?
ni Mungu.
Kwa hivyo huyu Mungu anatuma aende kwa ndugu za kina nani?
Sasa we sinataka nikujibu.
We. Huyu Mungu ako na kina nani huko?
Sinataka nikujibu.
Wewe nijibu, Yesu ni nani?
Yesu kwangu kwa kuwa na uwezo wa Mungu, mimi namuita Mungu.
Ngoja kwanza. Wewe umetuambia Yesu ni nani?
Mungu.
Alafu huyu Mungu anatumana kwa ndugu za nani?
Hawa ndugu zake ni wanani?
Hao ndugu zake ni wakina nani?
Nakuuliza wewe.
Asante. Tuendelee, utawajua leo. Tuko hapa Mungu wengi.
Inasema hivi,
Hapa kuna Mungu wengi leo.
Sijui kama utatupeleka wote nyumbani. Endelea.
Ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Ambaye asante. Mpe mic. Yesu anaenda kwa Mungu wa nani?
Kwa Mungu wetu. Unajua ngoja nikwambie.
Ngoja, ngoja, ngoja. Tunaenda na andiko.
Siache nikufunze.
Ngoja, utanifunza. Nikishamaliza kuelewa hii andiko utanifunza.
Sawa.
Yesu anaenda kwa Mungu wa nani?
Kwa Mungu wetu.
Rudia hiyo sehemu.
Nishasikia Mungu wake.
Ehe. Kwa hivyo Yesu ni Mungu kwako, sawa?
Sawa. Sikatai.
Ehe, si ndio?
Ndio.
Mungu wako anaitwa Yesu, sawa? Sasa Mungu wako anaenda kwa Mungu wake ambaye huyo Mungu wake ni Mungu wetu sisi Waislamu. Waislamu wangapi mnakubali Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu? Hao ndio ndugu za Yesu, ndugu za Mungu wako. Have you seen how many gods you have? Hebu angalia wajomba zako kimungu na tuangalie na heshima, sio kuongea ongea tu hapa. Sio wajomba wako kimungu. Ndugu ya baba yako nani? Si ni mjomba? Na ndugu ya Mungu wako ndio sisi hapa, ndugu za Mungu wetu. Waislamu tuna cheo kubwa kanisani. Yaani ukiingia tu ndugu ya Mungu ya wenyewe umeingia. Kwa hiyo Yesu anaenda kwa Mungu wake ambaye ni Mungu wetu. Lakini kwako yeye ni Mungu. Hiyo ujumbe si yako. Hiyo ujumbe sio yako. Wewe umesema Yesu ndio Mungu na sisi tunasema Yesu ni ndugu yetu.
Sio yangu.
Na ujumbe unakuja kwa ndugu za Yesu.
Lakini mwalimu naongea sana.
Haya, acha nipunguze.
Ngoja.
Sasa hebu nikuulize, Mungu wa Yesu ni nani?
Unajua uniulize na mimi sijasema.
Haya.
Acha tuende taratibu.
Haya.
Unajua Yesu kusema nenda kaambie wa ndugu zangu.
Ehe.
Nyakati Yesu alikuwa hapa duniani, alikuwa mtu.
Oh, alikuwa mtu.
Tunajua hata Waislamu wanajua leo Yesu ako mbinguni.
Tunaelewa. Asante.
Unasikia? Sasa leo mbinguni Yesu ni kitu gani mbinguni leo?
Haya.
Nakuuliza nijibu.
Mpe maiki 7:55 kitabu cha Matendo, na huko pia uruke. Hii sijui hawa watu walienda kanisa gani? Pastor wenu huyo mfute kazi. Mnauliza maswali ya NASA. Athman. Huko kuna Wakristo wamesoma kidogo.
Hawako wabishi tu. Kwa Kristo hawako.
Ni Joseph peke yake. Na huyu yake alisoma mpaka karibu kichwa.
Huyu
7:55 Matendo. Andiko linasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Sikiza vizuri, Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akitizama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
Akitizama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe maiki. Yesu amesimama kando ya nani mbinguni?
Mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe, Yesu amesimama kando ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Ni Mungu mbinguni.
Wapi? Malizia andiko. Huko kwani ni wapi? Huko kwa amesimama duniani. Angalia huyu jamaa.
Yaani wewe anatisha.
Yaani Biblia mnaipinga mchana hivi hadharani, alafu mnatarajia tuiamini sisi.
Yaani Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Alafu anakataa.
Ni maana Yesu ako kushoto, kisha kuume kuna nani?
Tena hana hata kiti huko. Amesimama.
Amesimama. Inasema hivi, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Tazama, naona mbingu zimefunguka, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, Mpe maiki. Huko mbinguni anaitwa mwana wa nani?
Kuna kitu kinawachanganya sana.
Kabla tuchanganyikiwe, andiko imesema, ngoja ngoja ngoja, kabla tuchanganyikiwe, andiko inasema huko mbinguni Yesu mwana wa nani?
Ngoja niwaambie, ninyi hamjaelewa maandiko ya Biblia. Hiyo andiko mimi sikatai.
Inasema Yesu mwana wa nani?
Mimi nakwambia hiyo andiko mimi sikatai.
Kama unakubali, kama utaniuliza tu kwanza tunajua kama umeelewa andiko.
Ngoja nikuulize basi. Ndio.
Kama Yesu ukataa hilo andiko, Yesu huko mbinguni ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Rudia tena. Unafikiri tutaandika na mate?
Yaani hiyo kofia hiyo.
Ndio maana nimekataa kuenda. Kwa hiyo wewe tunasoma usikizi, unafikiria tu ile ilifundishwa na pasta. Unajua Yesu ni mwana wa Mungu. Hata kama Biblia itasema ni mwana wa Adam, mbele ya Waislamu kataa, sema ni mwana wa Mungu. Hapa haitoshi.
Hapa si wewe, hiki chuo cha Bwana Mtume Muhammad kubahatisha bahatisha hapa hamna.
Tulikuruma hiyo. Hapa ni maandiko. Hatubahatishi. Rudia tena.
Inasema hivi 7:55. Kidogo.
Bwana msomaji. Oh.
Fungua basi wa Biblia ikae tayari tayari hapo.
Matendo ya Mitume
7:55. Matendo iko huku mwisho mwisho, usitafute kwa Agano la Kale.
ndio naiangalia baada ya Yohana, ndio huyo mwalimu
Jirani ya Yohana.
Nimeipata.
Alafu ifungue ikae
Akasema, tazama mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu.
Mwana wa nani? Mpe maiki. Mpe maiki. Mwana wa nani?
wa Adamu.
Kwa hivyo mbinguni Yesu ni mwana wa nani?
Mimi sikatai, hapa duniani ni mwana wa Adamu, hapa duniani.
Hapo ni wapi? Hapo.
Huyu alisema mwana wa Adamu
Mpe maiki arudie. We vipi? Hapo andiko inasema tazama mbingu zimefunguka na namuona wapi huko?
na mwana wa Adamu
Mpe maiki msomaji.
Acha nirudie.
Mpe maiki. Unajua hapa mimi lazima niende tu hivyo vile anavyoenda kama kliniki. Ukiulizwa tomato ni tomato, kama ukileta kitunguu sijataka kachumbari. Biblia inasema mbingu zimefunguka. Huko ni wapi?
na mwana wa Adamu,
Huyo huko ni wapi?
mwana wa Adamu.
Ngoja, huko penye mwana wa Adamu anaonekana ni wapi?
Hiyo nyakati Adamu walimuona mbinguni.
Mpe maiki, rudia andiko we.
Inasema hivi, lakini yeye akija Roho Mtakatifu.
Mpe maiki. Mwenye anasema maneno haya amejaa nini?
Basi nikuulize, unafika kwa hiyo andiko na shimama, si ndio?
Nimeanzia kwa
Adamu ndiye alimzaa Yesu.
sasa.
Sema
Wewe unaitwaje? Wewe ni binadamu.
ndio
Unajua binadamu ni Kiarabu kwa Kiswahili?
kwa Kiswahili mtoto mimi ni uzao wa Adamu,
Mwana wa Adam. Bin Adam maana yake nini kwa Kiswahili? Si ndio mwanadamu?
ndio
Sasa Yesu ikisema namuona mwanadamu mbinguni, unasema Adam ndo alimzaa. Kwani Adam ndo alikuzaa wewe uitwe mwanadamu?
mimi? Hapana,
Sasa hata Yesu sio ati hapana. Na bado mwanadamu.
Yesu si mwanadamu.
Na hapo umesema ni nani?
Hapa
Mpe maiki. Tito, wacha nikusaidie. Timotheo 2:5.
unaona mwalimu, waandishi walikosea.
Takbir.
Yeah.
Kwa hivyo waandishi walikosea, wewe unataka kuwarekebisha. Warekebishe tusikie. Yaani nakwambia kama waandishi wa imani yako walikosea, wewe ndio unawapa imani.
Basi nakubali ni mwana wa Adamu. Andiko linasema ni mwana wa Adamu.
Na wewe unasema
Mimi nasema ni mwana wa Mungu.
andiko
Andiko. Andiko.
Si mimi nimetoa andiko ni mwanadamu, ukasema wamekosea. Sasa wewe unataka utoe andiko yenye haijakosea ni mwana wa Mungu. Yaani ukipata imani yako inakuweka hivyo, toroka. Ndio maana mimi nilitoroka. Yaani kitu unaamini hujui inatoka wapi.
Andiko nitakuletea kesho.
Utaniletea kesho.
Ngoja nikuulize swali la mwisho.
Na kiama ikiwa leo jioni na hujaleta andiko.
Itaisha hivyo. Ngoja nikuulize swali la mwisho.
Aki ndugu yangu nakuhurumia hata kabla utaniuliza swali ya mwisho sikatai.
Hakuna shida.
Lakini kusema kweli, hivi unaamini kitu ambao ukiulizwa mpaka kesho ndio utajua kwa nini unaamini?
Mimi naamini nilichoamini mwalimu.
Kwa mfano mimi nikisema la ilaha illa Allah, ukiniuliza kwa nini, nakwambia ipo Suratul Ikhlas inasema kul huwallahu ahad.
Hizi vitabu zote mimi naweza kukuta hapa.
Ikienda kwa unaenda kutafuta.
Ilikuwa
Yaani imani yako unaenda kuitafuta leo na ndio unaamini. Hey, Waislamu ni msiba au si msiba? Yaani ndio kitu unaamini. Wewe unaamini Mungu ni mmoja, ukiuliza ni mmoja kivipi?
Mungu ni mmoja, Yesu Kristo.
Unasema mpaka kesho ndio urudi hapa na Suratul Ikhlas. Kweli Waislamu? Is that faith? Hiyo ni imani.
Nataka nikuulize swali la mwisho.
Aniulize tu, mimi sina maneno. Lakini hiyo najua jana ulikuja na nikajua ni mtu wa huko. Na leo umerudi. Kesho ukirudi mimi sitakuwa nimesahau.
Sawa.
Nitataka tu kujua hii imani yako inaenda kutafutwa mpaka kesho. Na kesho pia najua ukikuja utataka kesho kutwa. Siku ile utachoka unakuja unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sina shida.
Nataka nikuulize
Namuona huyu anachemka hapo. Unakuja Yusufu, unaona vile namsahau. Naona Yesu muogopi.
mwalimu.
Nakupenda sana. Kwa hiyo ndio platform nzuri.
Sikia nikuulize. Yesu alikuwa na wanafunzi, sisi sote tunajua. Sasa hao wanafunzi na wewe tuamini kina nani? Tuamini wanafunzi wa Yesu ama tuamini wewe?
Tuamini maandiko.
Ya wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi wa Yesu, kwa mfano Petro alisema hamjui Yesu, tuamini.
Petro.
Mara ya mwisho.
Alisema hamjui Yesu na Yuda Iskarioti akamsaliti.
Mara ya mwisho. Najua kuna wakati alisema sisi mjui.
Hao ndio watu nataka niamini. Ngoja kidogo. Huyu bwana ameniuliza tuamini wanafunzi au tuamini tujiamini sisi. Biblia inaniambia Petro alisema hamjui Yesu. Yuda Iskarioti Biblia inaniambia alimsaliti Yesu. Na ukiangalia wengine tunaambiwa Yesu alipokamatwa akakimbia wakamwacha. Hao ndio watu wa kuamini. Hao ndio nataka kuamini.
Wewe unasema hivyo kwa sababu hujasoma Biblia vizuri. Ukisoma Biblia vizuri, unajua ya kwamba hakuna mwanafunzi alimkataa Yesu.
Una uhakika? Una uhakika?
Hii Injili iliandikwa na wakina nani? Si wanafunzi wake.
22:3 Luka. 22:3 Luka.
22:3 Luka.
Hakuna mwanafunzi alikataa Yesu.
22 andiko lake la 3 inasema Pilato akamuuliza.
22:3 au nipatie 23:2.
23:2. Inasema wakaanza kumshika. 23:2 ama 22:3. Tusome gani?
Sasa nikwambia 22:3.
Haya, kitabu cha Luka.
Ule Luka.
Haya mwalimu wangu, 22:3. 22 andiko lake la 3 Luka.
Wasomaji mnanihangaisha.
Usijali, inasema hivi, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale 12. Akaondoka akaenda akasema nao, akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi watakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Mpe mic. Shetani alimuingia nani?
Yuda
Yuda alikuwa mwanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Akamwacha Yesu akachukua nani?
Hiyo andiko mimi najua.
Yuda amemwacha Yesu amemchukua nani?
Unaona mwalimu? Unaona mwalimu?
Ngoja kwanza. Wewe umeniuliza kuna mwanafunzi alimkataa Yesu.
Mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa, hata hiyo andiko naijua.
Waislamu takbir.
Unaona mwalimu, kitu kinawapoteza Waislamu. Unaona?
Ngoja kwanza, ngoja kidogo.
Unaona?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe Joseph, utakaposilimu utapata kama wewe ashakuwa imamu, atakuwa imamu wako. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ushe mdogo mnaona hapa amesilimu hapa leo leo, huyu hapa. Na hii kanzu wamenunua hapa waliokuwepo. Atakuwa imamu wako Joseph, wewe bado miaka yako tutaka kutumia kutafuta kwanza.
Mwalimu, mwalimu, mwanzo kuna nuru.
Haya.
Yaani tu mbadilika tayari ana nuru, nuru yake imeonekana, nuru ya Uislamu. Aenda anachukuana na ustadhi, ustadhi ni wanafunzi wako huyo mpya. Huyu bwana akasilimu hapa leo, utafikiri Muislamu wa kitambo kweli au si kweli Waislamu? Na kanzu mmenunua hapa hapa. Na wale ambao mmechangia kununua hiyo kanzu, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika kila jambo. Sema amin. Huyu ndugu yetu na nilimuona hapa mtu kama nguvu. Yuko wapi? Yeah? Alienda. Sasa hii mguu yangu Waislamu nitatoboa kweli? Hii mguu yangu najua ni mbovu, haiwezi simama muda mrefu. Ndio kwa natafuta, lakini kwanza lazima
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.